Habari, karibu tena katika chaneli yangu. Jina langu ni Dr. Nathan, daktari wa magonjwa ya binadamu, na kama ilivyo kawaida chaneli tunazungumzia mada mbalimbali zinazohusu afya, na leo nitakwenda kuzungumzia ni mara ngapi mjamzito anapaswa kufanya ultrasound. Na imebidi nizungumzie mada hii kwa sababu nimepata maswali mengi kutoka kwa wamama tofauti tofauti, wakawa wananiambia ni ultrasound ngapi ambazo napaswa kuzifanya kabla ya kujifungua. Na nitakwenda kuzungumza kwanza umuhimu wa kufanya ultrasound. Tunafahamu wote kwamba ultrasound inasaidia mambo mengi na inaweza kukuwezesha kujua umri wa mimba. Kama umeshindwa umesahau tarehe zako, unaweza kujua umri wa mimba kupitia kufanya ultrasound. Unaweza kujua uzito wa mtoto, unaweza kujua pia kiwango cha maji yanayomzunguka mtoto, unaweza kujua kama mtoto ana mapungufu tofauti tofauti kwenye maumbile yake, kuna baadhi ya viungo labda havijatengenezwa vizuri. Unaweza pia ukatambua matatizo mengine kupitia ultrasound kama kondo la nyuma limejishikiza sehemu ambayo sio sahihi, unaweza ukajua pia kupitia ultrasound. Pia inaweza kukuwezesha kujua hata jinsia ya mtoto. Sasa tuangalie ni mara ngapi ambapo mjamzito anapaswa kufanya ultrasound. Kwanza mjamzito anaweza akafanya ultrasound moja, mbili au tatu au zaidi ya hapo kulingana na mahitaji. Kwa hiyo ultrasound moja ya kwanza inaweza ikafanyika kwenye wiki ya 10 au inaweza ikafanyika kuanzia wiki ya 11 mpaka wiki ya 14, ambayo tunasema kwamba ni kwenye miezi mitatu ya mwanzo ya ujauzito ambayo tunaita first trimester. Hapo unaweza ukafanya ultrasound, na ultrasound hii inafanyika sana sana kuwezesha kujua ni jinsia ni umri gani mimba yako ina umri wa wiki ngapi. Utajua kufanya ultrasound kwenye hii miezi mitatu ya mwanzo, na sana sana nimesema kuanzia wiki ya 10, lakini pia kuanzia wiki ya 11 mpaka ya 14 ultrasound inaweza ikafanyika na kuweza kujua kwamba umri wa mtoto wako ni wiki ngapi. Kama utakuwa umesahau tarehe au unahitaji pia kulinganisha tarehe zako ambazo ni za mwisho kuona siku zako pamoja na umri sahihi wa mtoto kupitia ultrasound. Mbali na hivyo, unaweza ukafanya ultrasound nyingine kuanzia wiki ya 18 mpaka wiki ya 20. Ultrasound hii ya pili inayofanyika inawezesha kuweza kufahamu kama mtoto ana mapungufu yoyote, kama kuna shida kwenye kutengenezwa kwenye viungo vyake, kwa sababu kuanzia wiki ya 18 mpaka 20 na kwa viungo vimeshatengenezwa. Kwa hiyo utajua kama mtoto ana matatizo ya tunaita anatomical abnormalities, matatizo ya kimaumbile, kuna shida labda kwenye mikono, miguu, labda kichwa hakijatengenezwa vizuri, moyo wake, yani baadhi ya vitu ambavyo ni tofauti tofauti kwenye mwili unaweza ukavigundua kwamba havijakaa sawa kama utafanya ultrasound kwenye wiki hii ya 18 mpaka wiki ya 20. Na ultrasound nyingine inaweza ikafanyika kwenye trimester ya tatu ama kwenye miezi mitatu ya mwisho ya ujauzito, ambapo ni kuanzia kwenye wiki za 30 na hapa kuanzia wiki za 30 na kuendelea au wiki 28 kuendelea. Hapa tunasema ni miezi mitatu ya mwisho ya ujauzito. Na hapa ultrasound inaweza ikafanyika endapo kwa wale wamama ambao wana shida kwenye ukuaji wa watoto wao. Kwa mfano mama labda alikuwa na kisukari, tunafikiria kwamba labda mtoto wake anaweza akakua sana akawa na mtoto ambaye ana uzito mkubwa kupitiliza, tunaweza tukafanya ultrasound kugundua uzito wa mtoto. Lakini pia kuna wale wenye shida za ukuaji wa watoto, kwa mfano watoto wa mama ambao wana shida za pressure, wanakuwa na shida kidogo kwenye ukuaji wa watoto kwa sababu watoto wao wanakuwa hawakui vizuri tumboni, tunaita intrauterine growth restriction. Tunaweza tukafanya ultrasound kuweza kujua uzito wa mtoto. Lakini pia ultrasound kwenye hiki kipindi cha miezi mitatu ya mwisho ya ujauzito inaweza kufanyika pia kuweza kugundua kama kuna shida pia kwenye maji yanayomzunguka mtoto kama ni machache na kadhalika. Kwa hiyo ultrasound inaweza ikafanyika kwenye hizo vipindi vitatu, ukafanya ultrasound moja moja, na malengo ya ultrasound ni kama hivyo nilivyo yasema. Lakini zaidi ya hapa ultrasound zikafanyika zaidi ya ultrasound tatu, na zitafanyika zaidi ya ultrasound tatu pale ambapo kutakuwa kuna uhitaji wa kufanya ultrasound. Kwa mfano mtoto labda ana shida kidogo, hakui vizuri, vipimo vimefanyika na daktari ameona mtoto hakui vizuri, anaweza Akaona kwamba kuna umuhimu wa kufanya ultrasound. Lakini pia inawezekana kwamba mama akawa na matatizo ya kiafya, kwa mfano labda hivi na pressure, daktari anataka kujua vitu mbalimbali kuhusiana na mtoto, anaweza akahitaji kufanya ultrasound. Lakini pia kuna mambo mengine ambayo yanaweza pia kaa yanamkumba mtoto ambayo pia yatafanya kwamba ultrasound iweze kufanyika. Kwa hiyo inaweza ikawa ni ultrasound moja, inaweza ikawa ultrasound mbili au ultrasound tatu, lakini kulingana na uhitaji, ila unatakiwa.